Mheshimiwa Kishimba, Tanzania yetu inakoelekea tuna shida ya vijana wetu kukosa kazi, sio ajira.
Naam.
Nadhani tatizo sio ajira, kazi na zenyewe zinaenda kupungua kutokana na rasilimali, teknoloji na wingi wa watu bila kuwa na kazi mpya na ubunifu.
Zinapungua ya technology na wingi wa watu bila kuwepo kazi mpya.
Unafikiri tunapaswa kufanya nini kama nchi?
Yeah. Hilo swali zuri kuliko maswali yote tuliongea.
Mm.
Hiyo hasa ndiyo kazi ilitakiwa iwe ya vyuo vikuu, kwenda kuchukua mawazo na kuja kuyauza. Kama hapa tumeongea hapa
Ndio.
Mm.
kwamba leo tunda lenye faida si ni limao likifuatiwa na pilipili, si ndio?
Mm. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa kazi ya vyuo vikuu kuanza kutoa kutreni hicho, kufanya search ya kuleta mawazo kwenye soko.
Sawa.
Leo nikikuuliza chai chai, unajua unatoa mafuta?
Mchaichai huu.
Ehe. Na mashine ya kutolea mchaichai iko Pemba, ililetwa na Sultani wa Zanzibar mwaka 50 na iko chini ya shirika biashara la Zanzibar, na mashine yenyewe 95% ni muundo inavyotengenezwa gongo, ndiko yanakotoka mafuta.
Mm. Mm.
Sawa. Sasa ni juu ya nani kuyakusanya yale maarifa ili watu wapewe?
Mm.
Ni juu ya vyuo vikuu pamoja na Wizara ya Uwekezaji. Wizara ya Uwekezaji inaamini kuleta wageni ndio kutamaliza tatizo la ajira. Wakati tatizo la ajira litamalizwa kwa kuongeza mawazo ndani ya soko. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Na mawazo hayo hayatakiwi kufundishwa kwa muda mrefu, kwa sababu ukifundisha muda mrefu yatakopiwa na wengine, utakuta yameisha. Inatakiwa watu wanayasoma huku wanaendelea tu na kazi. Ukinionyesha mimi nianze makosa madogo madogo, tutakuwa tunakosea huku
Mm.
Natoka huko mbele.
tunaenda. Unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa tunatumia muda mrefu mno kwenye ubaoni badala ya kutumia muda mrefu huku ubaoni, iwe ni kazi hata ya usiku kwa yale yaliyotutesa mchana.
Mm.
Mchana.
Mm.
Mimi swali langu ni dogo tu. Na kwa sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda, miaka inaenda, kila siku vyuo vinatoa wanafunzi wengi, maelfu ya wengi, wanafunzi kila siku wanakuwa ni wengi ni wengi, na ukija kuangalia mtaani watu ni wengi sana, aidha ni vinyozi, wawe bodaboda, lakini pia wanafunzi wengine wanaomaliza vyuo hawajui wanaelekea wapi. Sasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sasa anayemaliza inabidi au inatakiwa aanzie wapi?
Hana pa kuanzia, anaenda kwenye mateso, yaani anaenda kwenye mateso magumu zaidi, kwa sababu huyu mimi la saba nikienda kulima kibarua sina tatizo, kwa sababu mimi nikilima kibarua mimi najua kula muhogo.
Mm.
Wewe muhogo uliambiwa ni mzizi, ni ruti, sometimes una tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sijaharibiwa, sijachakachuliwa kichwa changu. Kwa mimi naweza nikalima kibarua kwa siku nikapata 5,000, nikala 500. Wewe umetishwa na vitu vingi mno, kuna asazi, kuna nini, yaani umetishwa na mavitu mengi sana.
Huo muhogo mwenyewe una sumu.
Una sumu, si ndio?
Mm. Una wadudu wengi.
Na sumu kubwa.
Usile mzizi wake.
Ehe, sawa. Sasa wewe wa university ni kwamba unaenda kwenye mateso magumu kuliko mateso yoyote, kuliko huyu wa la saba. Huyu atasurvive kwa sababu huku hawafundishwi chochote isipokuwa ni ustaarabu.
Mm.
Unaofundishwa mwingi ni ustaarabu. Unaenda kuufanyia wapi huu ustaarabu? Wewe wanafunzi wako sasa hivi pale wanalala double decker.
Mm.
Hata akibahatika akapata kazi hawezi kukubali kukaa kwenye double decker.
Mm.
Sisi tunapeleka ng'ombe Dar es Salaam kuuza, tunalala double decker, tunalala chini na ugali tunanunua, tunakuja kula pamoja, tuna share na tuna mitaji ya milioni 50 50, kwa sababu sisi hatujachakachuliwa.
Mm. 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 Mm.
Huyu anakataa double decker, amelala double decker akiwa anailipia, ana leo anakataa kulala double decker, anapata mshahara.
Mm.
Na je, nyie shuleni mnawafundisha hayo? Na atajuaje huyu mtoto?
Na je, huyu mwanafunzi anajua kwamba anailipia ile double decker?
Ehe,
Kwa sababu
Kwa sababu analipia baba Mzee Kishimba, si ndio?
yes.
ehe,
Ehe.
Na mama.
Na unapeleka unaambiwa hii ni hela ya accommodation, si ndio?
Ya accommodation na serikali inayosaidia anamlipia.
Ndio.
Anamlipia. Kwa anapoenda kulala yeye anaona kama amepewa chumba bure, kitanda bure.
Ehe, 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 bure.
Sasa hiyo akili au knowledge ya kutambua kwamba nimelipia hii sehemu nayolala inatoka wapi?
Ehe.
Hapo mmenizalishia wazo zuri sana la kumuuliza Mheshimiwa Kishimba. Ili ni la kwako Mheshimiwa Kishimba.
Mm.
Kwa nini mnakopesha watoto wetu wa Tanzania? Ninyi watunga sera.
Mm.
Mmepitisha sera ya kukopesha wakiwa chuo,
Mm.
ila hamuwakopeshi wakitoka chuo.
Ni wote tu tuko kwenye, ukimuuliza kila mtu hawezi kuwa na jibu.
Kila mtu anajibu.
Kwa sababu kapasiti ya kuweza kujiuliza Tanzania imepungua mno mno.
Ehe.
Ehe, kwamba mtu hajiulizi kwamba hii sababu hata ya kulala kwenye msiba nje logic ni nini?
Mm. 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 Mm.
Je, kule kwenye baridi kali, kwenye barafu wanalalaga nje, si ndio?
Mm. Mm.
Kwenye jua kali kule jangwani, Israeli na kule wanalalaga nje, watalala?
Mm. Mm. Mm.
Kumbe kulala nje kwa sababu nyumba ilikuwa ndogo, lakini leo zilikuwa ndogo na maiti imo mle ndani na hakuna loji.
Mm. Nyumba ilikuwa ndogo. Mm. Mm. Mm.
Lakini leo unaweza kwenda msiba baada ya saa 3 usiku ukaenda kwenye gesti ukarudi asubuhi.
Mm. Mm.
Sasa nani anaweza akajiuliza?
Mm.
Hata mimi si ndio nileta hoja kwamba aliyesema kila mwaka darasa ni nani?
Mm. Ndio.
Hakuna mwenye jibu.
Mm.
Anasema ndio utaratibu. Juzi nimekuja na hoja kwamba nyie mnasema kila siku tunajenga shule, mtapata hayo maeneo, lakini je, mkiwa mnaruka siku moja wanaenda wengine na kesho yake wengine.
Mm.
Unaona mtu kama vile unahangaika, anashangaa.
Eh.
Ukimuuliza unaujua utaratibu wa shule tunaotumia ulitokana na nini?
Sawa.
Hajui.
Mm.
Anajua ni ndio haki ya mtu kusoma, ni kwenda asubuhi na kila siku.
Mm. Na kurudi jioni.
Kumbe huu ni utaratibu wa Kiingereza, kwenda kuwekesha watoto kwa sababu ya barafu
Mm. Mm. Mm.
ili wawe salama. Bwana na bibi mnafanya kazi.
Mm.
Ndio maana Jumamosi ikawa hakuna kusoma, wako nyumbani, na sisi tukakopi hivyo hivyo, na tumeendelea kupigana na kupigana adhabu hivyo hivyo.
Kwa sababu wazazi wapo nyumbani. Mm. Mm.
Nani sasa analeta new idea ya kwamba sababu ipo? Wanakwenda la kwanza kila mwaka, kwa sababu watu wanapostaafu kule Uingereza au Ulaya ni kwamba wanapokezana, wanaondoka watu milioni 1, wanaingia watu 800,000 au 9 milioni. Kwa hiyo kukiwa na deficit ya watu 100,000 kwenye ajira, serikali itawatunza hao 100,000 hawajapata ajira,
Mm. Mm. Watasubiri wengine watoke waingie.
watasubiri.
Mm.
He, sawa.
Mm.
Sasa wewe huu utaratibu haupo, hauwezi, kwa sababu wewe huna hii method na hautaweza kuwa nayo.
Mm.
Lazima uchenji sasa kwamba muda mrefu utumike kwenye practical, na practical sio zile zenu.
Mm.
Zile zenu hamna practical kule chuoni, kwa sababu nyie hamna mahusiano na hali ya huku mtaani.
Na uhalisia wa mtaani huko.
Practical unaifanyaje?
Mm.
Ukimwambia VETA afanye, anatoa nani VETA?
Mm.
Kwa sababu VETA vitu anavyofundisha huku mtaani watu hawasomaji wala fundi rangi, fundi bomba hasomagi, huwa anaungana tu na fundi, wanaenda kuelewa huko huko.
Havihitajiki huku. Mm.
Sasa rangi sasa yani sijui unanielewa.
Eh.
Kwa hiyo bado kunahitaji kama hiyo walikuwa wameleta hoja Bituro kwamba lazima kabisa kuwe kati ya grupu hili na grupu hili wavutane ili twende tukapate nini?
Mm. Mm. Mwelekeo mmoja.
Kama rais anavyojaribu kung'ang'ana kwenye haya mabadiliko, lakini bado unaona notion anaisema kwa sababu ile kamati iliyoundwa 100% waliwekwa wasomi.
Mm.
Sasa mtu aliyecreate tatizo, akili iliyotengeneza tatizo inaweza kuliondoa tatizo?
Wanahitajika watu wengine wanaoona kwa sura tofauti tena.
Wewe uliyetengeneza tatizo unaweza kuliondoa tatizo, unaliondoaje?
Mm.
Itabidi uwe na extra. Lakini kama ile kamati wangewekwama watu 30%, watu wa vijijini na watu wa mjini wa kawaida, kungeleta knowledge kubwa sana kwenye hiyo.
Mm. Mm.
Maanake huyo angekuwa wote wameumia hawa. Wameumia. Sio kwamba miji Miji haijaumia, imeumia sana miji kwenye swala la elimu. Kwanza miji inakufa kule kijijini.
Inakufa kwa sababu
Si yote miji ambayo imesomesha pale nyumbani baada ya miaka 20 si panakuwa hamna watu sasa. Kwa sababu mimi nikizaa mtoto wangu wako Mwanza, wanabaki Mwanza.
wanahama watoto.
Sawa. Mdogo wangu naye yuko Dar es Salaam, hata kama hana kazi ya maana. Sasa mama akisha fariki pale nyumbani na baba, basi si mji umekwisha. Aitokee dada awe dada yetu yuko pale anapata mimba pale anazaa watoto kwa huyo ndio tunaweza tukamfurahia sasa hivi. Kwa sababu wale watoto wake
Kwa sababu ndio wanabaki nyumbani na ndio nyumbani kwetu kwake pale.
ndio nyumbani kwetu kwake.
Unasema vijana wanaomaliza vyuo vikuu hawana matumaini, wao wanaenda kumaliza vibaya.
Hawana matumaini wala wanaenda kumaliza vibaya na hawana matumaini kwa sababu walichopewa kinachohitajika kule.
Sicho kinachohitajika huko.
Ndio maana
Unaisikia hiyo mama?
Na sasa hivi combination zimeongezeka zaidi. Sasa tuna vipi na vyuo na elimu ya chuo kikuu? Combination zinakuwa nyingi sana. Si karibia 40 na kitu.
Saizi tumeingiza dini, sasa itasomwa rasmi na watoto
Sasa
Kichina.
wetu kinaingia kwa sijui Kichina mnakihitaji Kahama, Mheshimiwa Kishimba.
Hatutasoma kama, hawatasoma kama ni kama somo extra, sio nani. La dini mimi ndio nilikuwa napigana sana.
Ndio ulikuwa unapigana.
Sana liingie.
Kwa nini liingie swala la dini kwenye kusomesha kwetu? Tuna shida nyingi zaidi ambazo nadhani za kiuchumi zaidi kuliko za dini au namna gani, Mheshimiwa Kishimba?
Mimi hoja yangu na kwenye clip nilieleza vizuri sana. Kwanza ukiuliza Watanzania wengi, ukiuliza dini gani yenye waumini wengi, wengi wanasema Roman au Uislamu. Una hakika ni Roman au Waislamu? Dini yenye waumini wengi Tanzania ni ya loko,
Mm.
ndio inaongoza.
Ndio inayoongoza.
Wasukuma 80% wana dini ya mila, hawako kwenye Uislamu wala Ukristo.
Hawana Uislamu wala Ukristo. Na kwenye
Kwani wangekuwa na dini makanisa yangetosha?
Mm.
Yaani si ndio?
kwa sababu ndio
Sawa. Sasa mimi nikaleta hoja hiyo nikisema hivi, kuwafundisha dini hawa Kristo waruhusiwa wakafundisha kwa kipindi, Waislamu na wenyewe wakafundisha kwa kipindi, na hawa wa mila na wao wapewe kipindi chao. Ila kwa kuwa nyewe mmekuwa na tabia kuwashakia, waambie na waandikie mafunzo, maana nyewe si hamuamini
Mm.
Kwamba watafundisha kitu gani sasa?
watafundisha kitu gani? Sawa, kwa kuwa nyewe hamuamini, nyewe mko tayari kwa dini za nje kuamini, ila
Ndio.
Mm.
hamko tayari kuamini dini za kwenu, si
Kuliko
Mm.
ndio? Yaani watu wenu ndio hamuamini, ila hizi za wageni hazina shaka.
Mm.
Sawa, waambieni waandike, waeleze, lakini bila hata kwenda shule.
Mm.
Leo tumeongea hapa mwanzo, wenye dini bora kabisa leo ni wenyeji.
Mm.
Ni wenyewe
Hawana mkataba wowote kwenye mauziano ya bidhaa zao.
Mm.
hawana mkataba wowote.
Haujasikia wamezulumiana
Mm.
Aha.
kama inavyoendelea mjini.
Mm.
Hujasikia kiongozi wa mila amekula hela ya kijiji. Ni area ndogo sana,
Mm.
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 lakini ile natural tradition yao ya life,
Mhm.
Mm.
kama sisi Waislamu na wao tuna difa labda 2%,
Mm.
Mm.
kwa sababu suala la heshima ndio kitu cha kwanza kwa Msukuma au Mgogo au
Mm. Mm.
Sio maandishi yale mikataba na nini.
huyu, sio maandishi. Yaani heshima ndio kitu kinachofundishwa cha kwanza.
Mm.
Ndio maana Usukumani akija mgeni akichinjiwa kuku, mnaweza nyewe watoto pale nyumbani mkashindwa kuqualify kula na mgeni akafuatwa jirani, mtoto wa jirani, kwa sababu nyewe mnakosa qualification ya kula
Mm. Kwenda kula na yule mke. Mm. Ya kula na ya kula. Mm.
kuku, mmemkimbiza nyewe wenyewe,
Mm. Mm.
si ndio? Na mama yako mzazi ndio anayekataa
Ndio.
Mm.
kwamba hapana, na mgeni akiwepo kila saa, yuko wapi? Angalieni asiende kwa wageni huyo, mchukueni mtoe huko, si ndio?
Asiende. Mm.
Yaani huyu sasa hawa ni purely, si ndio?
Mm. Eh.
Wanafundisha vizuri, harusi zao hazina gharama, misiba yao haina gharama.
Mm.
Mm.
Harusi haina gharama.
Mm.
Harusi ya Kisukuma ina gharama gani? Kwanza hawalagi Kwenye harusi huwaga hawali wanakijiji, wanakulaga wale waliokuja kuoa,
Mm.
Mhm.
na wote wanakula pale kwenye mti na mnawaona, kwa sababu ukisema utoe kadi kijiji, unatoa kadi kwa nani?
Mm. Kwa nani unamnyima nani?
Na unamwacha nani?
Unamwacha nani? Na je, maskini yeye atafanyaje?
Mm.
Sasa hiki kitu mtu akifundishwa sasa, na rushwa itaisha,
Mm.
Mm.
kwa sababu inawezekana vijana wengine wanaiba au wanafanya rushwa kwa kuhisi kwamba swala la kuoa ni swala gumu zaidi, kwa sababu anaona huku mjini ilivyokuwa heka heka, lakini hawa kijijini, hata kama huna hela, unaambiwa unaweza kuiba mtoto wa kike ukampeleka kwa mjomba, baada ya siku 3 ukasema yule msichana tunaye, ukalipa faini 20,000, baadaye ukakaa naye procedure za mahali zikaendelea kuwa unalipa polepole, au unaweza kwenda kukaa ukweni ukalima miaka 2.
Mm. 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 Unapata. Mhm.
Lakini haya maneno mke, lakini haya maneno Musa alifanya.
Ukapewa mke.
Mm.
Mm, ndio.
Sasa kwa nini yasiunganishwe na huku? Hao wenyeji nao waseme jamani, sisi tunaofanya sisi kienyeji na mtume wa Kristo alifanya.
Mm.
Kwani haya ni mawazo mabaya mtu kufundishwa akaacha
Mm.
Ah, sio mawazo mabaya, sio mawazo mabaya.
corruption, akaona kwamba nikiiba nisiibe kumbe kwa ajili ya swala kuoa, kumbe kuoa kuna uwezekano wa kwenda kufanya kazi ukweni
Mm. Mm. Na ukakabidhiwa mke kabisa.
ukakabidhiwa, na unaweza kusamehewa hata baada ya miezi kwamba bwana, baadaye ukaa miaka 2 endelea tu sasa na
Mm. Mm. Mkatafute vya kwenu.
Yaani haitakuwa kama ile walichanga alitoka nani nadhani kwenye taasisi moja ya dini ya Kiislamu anasema mtu ambaye hana uwezo wa kuoa sisi tuko tayari kutoa
mkaendelea
Ya ndio, nilisikia hiyo.
mahari. Ya, lakini kumbe unaweza kwenda tu kwao na nini ukakaa pale ukalima miaka 3 4, baada ya miaka 4 ukapewa mke wako ukaenda.
ukalima miwili ukapewa mke, ingawaje ina pain, kwa sababu ina pain, kwa sababu kijiji unazomewa,
Mm.
Mm.
sawa. Na hiyo inafanya vijana wawe na bidii kwamba na
Eh.
Mm.
wakati wa kuoa nitatoi, au
Mm.
Eh,
nichunge dada zangu wakiolewa na mimi nipate
Mm.
nipate mahali na
mahali ya kwenda kuolea.
Nitaleta.
Sasa hili swala kama watu wanafundishwa hii corruption inayohangaika nayo serikali sitaipunguza 50%,
mm.
Mm.
kwa sababu miongoni mwa corruption ni pamoja na hizi pressure.
Sawa.
Hawa wenyeji misiba ya Kisukuma, akifariki ndugu yako au mzazi wako, wao wanazika, wanatuma taarifa za msiba baada ya kuzika, wanasema kaka yako, baba yako alifariki jana, tulimzika jana, siku yote ukipata nafasi njoo one malalo ya
Mm. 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 Uje baba yako au ndugu yako.
Mm.
au ndugu yako, kilio hakiozi.
Mm.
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 Sasa maneno haya yakilinganishwa na yale ya Mathayo ya Yesu kwa Mathayo,
Mm.
Mm.
yakawa yanalinganishwa, huyu mwenyeji anaongea na anasema jamani, hata ndugu zetu wa Kristo, si Yesu alimwambia Mathayo acha wafu, litakuwa kosa ili kusudi hii jamii itoke huku sasa ikiwa imekuwa blinded, ione
Mm. Mm. Azike. Mm.
Mm.
kwamba kumbe hata mila yetu ni bora.
Mm.
Mm.
Sawa, ili wewe sasa hata wewe wa dini ukija, hawa rahisi kuingiza wewe kwenye dini yako.
Mm.
Mm.
Haya sasa wewe umewaruhusu disco, umewapelekea kamari, utawaingiza hata kwenye hiyo dini
Mm.
na hiyo nizamu utawaingizia. Maana hao wenyeji kucheza kamari ni haramu na utapigwa mno, si ndio?
Mm.
Mm.
Ehe, utapigwa.
Leo Mheshimiwa Kishimba, tumeona tumeandaa mtaala mpya wa elimu na tumeona nje wanalitafuta. Yani leo mtu mwenye mjuzi wa mila za Kisukuma anaweza kufundisha chuo kikuu cha Uingereza, sawa, lakini sidhani kama tunaweza kupata Mwingereza Mtanzania anaweza kufundisha chemistry Uingereza. Na katika mitaala tuliyoandaa sidhani kama mila na desturi za wenyeji wa Tanzania zimepewa nafasi.
Kama watakubali kwamba wafundishe na dini za mila darasa la kwanza, desturi itabaki.
Mm. Mm.
Maana wenyewe wale wenyeji hawana dini.
Mm.
Dini yao ni ule utaratibu wa kuishi, ndipo dini yao ilivyo.
Utaratibu wao wa kuishi.
Wewe usalimiagi watu, tumesikia.
Mm.
Ndio maana mara nyingi sisi tunapeleka mabomba kule vijijini, hawachoti kwenye mabomba, wanakwenda kuchota kwenye kisima, kwa sababu kwenye kisima ndipo ambapo wanajuana, huyu mtoto wa nani, mbona asalimiagi watu, huyu msichana kwa sababu pale ni mahala wanakutana wao, wanaweza kujua kwamba huyu msichana anaonekana ana tabia nzuri, wa kwa nani, anaweza kupata hata mchumba kutokea pale.
Mm. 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 Wanakutana. Mm. Mm. Unaliona hilo kesho kwamba jambo kama hilo linaweza kufundishwa Shule zetu.
Ya, kama wataweka, kama maprofesa watalikubali kwa roho moja, limekuja.
Mm.
Lakini je, wasomi wanalikubali? Kwa sababu wao kila siku wanadhani kuwa wazungu ndio tunaenda kwenye maendeleo.
Mm.
Yaani kama ikatokea tukawa kama Uingereza au Amerika tunaweza.
Mm. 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 Mm.
Je, maisha ya Uingereza unaweza ukayabeba Afrika na ukayatunza?
Mm.
Au kuwa mzungu ndo usomi wenyewe.
Au kuwa mzungu ndio elewa, si ndio? Yaani tunabishana leo mhadhiri, mimi kidogo ni mgumu sana.
Mm.
Mm.
Nauliza rafiki zangu, wewe una nyumba yako, unajenga nyumba ina vyoo vitatu au vinne self contained.
Mm. Mm.
Unamuuliza, lakini wewe nyumba self contained tatu nne, ndege inaruka toka hapa kwenda Dar es Salaam masaa 3, ina choo kimoja
Mm. Mm. Na watu 200.
na watu 200. Leo ukija mjini huku utakuwa unakuja na choo chako, sio utatumia vya watu.
Mm. Mm.
Sasa wewe nini hasa pressure yako?
Mm.
Mm.
Matokeo yake ile nyumba inakuwa very high cost kuishi.
Mm.
Mm.
Kila ukiamka asubuhi kuna tatizo moja toka kwenye bafu na choo nyingine,
Mm.
Mm.
kwa sababu wewe umeukopi uzungu, wakati Waingereza wenye self wachache mno.
Mm.
Mm.
Wewe
Mm.
Mama, uliza muulize mheshimiwa. Muulize mheshimiwa.
Unajua aliloliongea mheshimiwa hapa ni kichekesho sana. Unajua unaweza kuingia kwenye nyumba ya tajiri, yani tajiri kweli kweli, lakini jiulize ana vyoo vingapi ndani kwake?
Mm. Mm.
Kimoja.
Mm.
Mm.
Nyumba ina floor mbili, choo kiko kule juu na wote wanakitumia, na ndo chooni ndo bafuni, na
Mm. Mm. Mm.
Mm.
huyo mtu ni tajiri. Ndo ambako utacheka kwamba sisi maskini, nyumba ya vyumba vitatu, kuna vyoo vitatu na kingine cha nje.
Mm.
Na kingine cha wageni tu. Alafu tunasema maisha yetu ni magumu.
Kingine cha wageni.
Ni magumu.
Ni magumu.
Yatakuwaje sasa?
Mm.
Utafilisika tu, yani hela haitatosha, itakuwezaje?
Mm.
Kwa hiyo tunarudi kwenye hoja ya matumizi.
Ya matumizi ya
Matumizi ni tatizo kubwa. Unapozungumza uchumi, hukwepi matumizi, ambayo nayo hayazungumzwi sana,
ukwepi matumizi. Na kitabu hamna mpaka leo, hatuna kitabu cha matumizi, hamna.
cha matumizi.
Hakipo.
Mheshimiwa, unaongelea swala la matumizi. Tumekuona Mwanza, tunakusikia Dodoma, tunakusikia huko Dar es Salaam. Kinachokusukuma wewe kuwekeza ni kitu gani?
Swali zuri sana. Kinachonisukuma mimi kuwekeza, mi naamini usingizi unaletwa na mapato. Hauletwi na nyumba, godoro wala kitanda.
Mm.
Mapato ya kesho ndio relifu ya kupata usingizi. Kama kuna matatizo ya mapato, usingizi hata kama ungelala kwenye Dreamliner huwezi kusinzia.
Mm. Mm.
Una barua ya marejesho huwezi. Unatakiwa mahakamani huwezi. Unatakiwa kukatiwa umeme huwezi. Unataka gesi imekatika utalalaje sasa?
Mm. Choo cha tatu bomba linavuja.
Linavuja, bili ya maji imepanda na septic limejaa kwa sababu huwezi kuvicontrol na mabomba yote ni ya mchina.
Mm. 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 Mm.
Mwendelezo wa swali la awali, unafikiri utafikia kikomo kwenye uwekezaji wako?
Sitafikia kikomo mpaka na maanake sisi huwa ni kama damu, yani na kama ugonjwa.
Mm.
Inakuwa kama ugonjwa tu, kwa usipofanya unajisikia kama unaumwa, na mindset yako lazima iendelee kuwa hivyo.
Kwa kufanya ni relief nyingine.
Ni relief kubwa kuliko relief yoyote.
Vijana wawekeze kwenye mradi gani Tanzania sasa? Wewe ni mwekezaji wa muda mrefu na unajua miradi mingi ambayo inaendana na wakati pia.
Pa kuwekeza kwanza, Watanzania kuwaelekeza pa kuwekeza sana, labda watataka tu kwenye stock exchange,
Stock exchange.
Mm.
kwenye share, ambako ni uongo, ni utapeli wa hali ya juu sana, na ndani ya miaka 2 itakuwa imekuwa bankrupt kabisa,
Mm.
Mm.
kwa sababu ile stock exchange, mimi nalia bungeni sana, huu mfumo walikaa Waingereza miaka 100 iliyopita au 200, wakasema tutayarishe utaratibu huu.
Mm.
Mm.
Ukiweka wewe, ukinunua share za breweries,
Mm.
unampa hela breweries, Yule broker anakuissue wewe certificate.
Mm.
Ila wewe ukipata shida huwezi kwenda kituo cha kidepo ya breweries ukadiscount hii share yako.
Mm.
Mhm.
Hata kama ukapoteza hela 20%, ukapata 80, ukapewa hata kreti za bia ukauza, haiwezekani.
Mm. Mm.
Nakwambia nenda kwenye soko.
Mm.
Mm.
Sasa mimi nilikupa hela wewe ukaingiza kwenye mtaji.
Mm. Mm.
Mimi na shida leo, unasema hii karatasi tena huitambui, niende kwa mtu mwingine.
Mm.
Nikienda kule wanasema wiki nzima hii hazija trade,
Mm.
Mm. Subiri.
subiri. Sasa baadaye tena ulinunua 4,000, wakwambia zimekuwa 2,000.
Mm.
Mm.
Huna pa kwenda kushtaki, huna chochote cha kufanya.
Mm. Mm.
Lakini Msukuma aliyenunua mbuzi ya kuzaa mapacha na kwa mwaka zinazaa mara tatu,
Mm. Mm.
Mm.
inazaaga mapacha watatu watatu, ana mbuzi ngapi sasa yeye? Ila huyu hakusoma. Na sisi tumeambiwa tusichukue elimu kwa watu ambao hawakusoma.
Mm.
Ila aliyeanza elimu sijui alisomaga wapi.
Mm. Tukisema hebu ngoja. Una mtu yoyote ambaye unaweza kusema huyu amenisaidia kufika hapa nilikofika?
Practical siwezi ku direct. Kilichonifikisha ni kujifunza tabia za watu kila ninakoenda.
Mm.
Kila ninakoenda najaribu kujifunza kujifunza, sio kuchukua.
Mm. Mm.
Kwanza kujifunza.
Kujifunza.
Mm.
Mm.
Na kitu kilichonifanya ni kinipe nguvu zaidi ni watu wawili, jamii ya Kihindi iliyoko Kenya
Mm.
ambayo wamekaa na hela labda generation tatu.
Sawa.
Mm.
Ukifika kwao ukiona utajiri walionao na lifestyle zao,
Mm.
Mm.
Mhm.
Hazifanani.
yani wewe ukifika huku unakuwa unajiona kama unakuwaga kichaa.
Mm.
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 Kwa tunarudi kwenye matumizi.
Kwenye matumizi.
Ehe. Wanakuja Mwanza hapa, wanakwambia tunakuja Mwanza kesho kutwa tuna michezo au kitu fulani.
Mm. Mm.
Wewe unajua watakuja na Land Cruiser yao, kila mtu lake.
Mm.
Sawa.
Wanakuja wamekodisha Costa, na huyu mtu anamiliki malori 500,
Mm.
Mhm.
sawa, na viwanda,
Mm. Na viwanda.
Mm.
sawa, na humo ndani yao tena wamo na vinyozi.
Mm.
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 Ila wao swala likiwa wakisha toka kazini wakaenda kwenye social life, wanakaa pamoja vile vile,
Mm. Mhm. Mm.
maisha ya kawaida kabisa. Unaenda kwenye klabu zao, kama ni klabu leo, labda huyu tajiri rafiki yako ana zamu, labda wana zamu za kupika, maana wenyewe hakui na wanawake kule, wanapika wao wenyewe.
Mm. Mm.
Kama zamu ni ya tajiri, atamuomba tu yule kinyozi, bwana, leo nishikie kwa kuwa na wageni, na mimi zamu yako nitapika,
Mm.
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 kwa sababu ina rotate, haina uruhusi kuweka mfanyakazi, si
Mm.
Mm.
ndio? Sasa
Mm.
Eh.
unawaza huyu kinyozi
Mm.
leo tajiri anamsikia kinyozi, yani hakuna. Na wakija hapa unaambia bana, tuwatayarishie hoteli.
Mm.
Hapana, tunalala watatu, tunalala kwa jamaa yetu pale.
Mm.
Mm.
Mbona jamaa yenu huwa ana vyumba viwili, si ndio?
Ana chumba kimoja. Mm.
Eh, eh.
Mm.
Wanasema hapana, mke wake ataenda kulala sehemu fulani, sisi tutaweka magodoro kwenye.
Kwa mm.
Na ukienda mnakaa mpaka saa 6 usiku wanatandika hapa wanalala.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa unaanza sasa kuchange ile mindset
Mindset.
Mm.
Mm.
kwamba hawa wenzetu hii hela sio ugonjwa kama sisi, na utajiri sio issue wala.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hao wamenifundisha vizuri. Wengine nilikaa Indonesia kama mwaka mmoja wakati wa ile vurugu vurugu ile.
Mm.
Nikajifunza zile jamii ziko kama hawa, lakini wao nikajifunza kwenye uendeshaji wa
Mm. Kwenye uendeshaji wa
viwanda kwamba wao viwanda haviko pressurized kama sisi.
Mm.
Yaani mtu anaweza kuwa na kiwanda cha unga hapa, akawa na kiwanda cha sabuni Buhongwa, kingine Nyegezi.
Mm.
Hiki utayarishwa tu material ikiwa tayari na oda tayari.
Mm. Mm.
Engineer huwa ni huyu.
Mmoja.
Anakuja mnawasha, anakuja mama tu anasimamia hapa, wanafanya production, wanamaliza, vinawekwa kwa muuzaji, hiki kinafungwa.
Mm. Mm.
Huyu wanaweza kurudi naye hata dukani, huyu injinia wanaendelea na shughuli zingine.
Mm.
Ehe.
Ikija oda tena ya mchele,
Mm.
Eh.
Anakwenda kwenye kiwanda cha mchele.
wanakwenda anakwenda hata na mtoto tu wa tajiri, wanaenda wanamaliza, wanafunga, wanamkabidhi muuzaji basi.
Eh.
Kwa hiyo hakuna stress yoyote.
Mm. Ya usimamizi.
Ehe, na hawakopi
Mm. Mm.
benki wao, hawakopi benki,
Mm. Hawakopi benki.
Wanakopa wapi?
hawakopi kabisa. Kwani unajua hata Wajapani si Wajapani, ukikopa Japani wewe ndio unapata bonus, unalijua hilo?
Mm.
Mm.
Ukikopa Japani wewe ndio unapewa bonus.
Yaani wewe Mjapani ukikopa unapata bonus, sio riba, kwa sababu Japani hawataki kukopa, kwa sababu kukopa kunamaliza uwezo wa kufikiri.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Rudie tena mheshimiwa.
Kukopa kunamaliza uwezo wa kufikiri, kwa sababu binadamu akiwa yuko limited, uwezo wake wa kufikiri unapanda.
Mhm. Mhm.
Mm.
Tupe uzoefu wa Zimbabwe, kwa sababu tunajua ulikuwa Zimbabwe kwenye uchumi wa kizungu, sio wa Kihindi, sio wa Indonesia.
Yeah, yeah. Uchumi wa kilichonifundisha tu kwenye uchumi wa Zimbabwe ni ile life ya wale wazungu, kwa sababu wale ujue ni wazungu ambao wamekuja zaidi ya miaka 100.
Mm.
Mm.
Mm, ndio.
Baadaye wakaja hawa kina Smith wakitoka vita kuu ya pili ya dunia, baadaye wakaja, lakini wote ni local idea.
Mm.
Kwa hiyo hawa wamefanya maendeleo makubwa sana, kwa sababu wao kwanza walikuwa kwenye vikwazo,
Mm.
lakini pia wakawa kwenye vita na wako landlocked, hawana bandari.
Mm. Mm. Mm.
Lakini waziri mkuu wa Zimbabwe Smith ndio waziri mkuu bora kwenye Jumuiya ya Madola baada ya yule wa Malaysia,
Mm.
Mm.
huyu mzee ambaye alirudi juzi, huyu Mohamed nani ana miaka 90 na kitu amerudi
Mzee ambaye alirudi juzi eh. Mm.
Mm.
juzi,
Mm.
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 sawa. Huyu mtu alikuwa anatumia fikra zaidi, sio sifa.
Mhm.
Mm.
Sio sifa.
Huwezi kuamini mpaka leo yeye alikuwa anaweza kutengeneza barabara ya lami kabla hajatengeneza lami.
Mm.
Kwa mfano leo unataka lami ya kutoka Misasi kwenda Kahama,
Mm.
Mm.
wanafanya research watu kwamba kutoka Kahama kuja mpaka Misasi uungane na barabara kuja Mwanza, kitu gani kitakachofanya iwe haraka ni nini?
Mm.
Mm.
Akipita njia ya Shinyanga akaja huku na kutengeneza ile kuwa lami, nini hasa tatizo, na gari ngapi zitapita na
Mm.
Mm.
Sawa.
zimebeba nini na zinaharakisha nini?
Sawa. Mm.
Sawa. Yeye anagundua kwamba shida kwake yeye ni spare part ili kutunza forex.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo lakini hata ruhusu magari makubwa. Kwa hiyo anatengeneza lami ya futi 1 unakanyaga na futi 1 unakanyaga.
Sawa.
Kwa hiyo
Mm.
Sawa.
gari inakanyaga humu
Sasa kwenye tairi zake ndio unalala.
kwenye tairi kutoka Misasi mpaka Kahama.
Sawa. Mm.
Mm.
Kwa hiyo utasevu muda, lakini utasevu kuharibika gari.
Mm.
Mm.
Wale wenye magari makubwa wataambiwa nyie piteni njia ya
Shinyanga.
Shinyanga.
Shinyanga,
Mm.
Mm.
kwa sababu anasema hawa watu ukisema wapite hapa utakuta wamelala Hungumalwa, huwezi kuwaamsha kwa
Mm.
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 bwana, nyie tumewatengenezea barabara, kwa nini mnalala tena hapa?
Mbona mnalala Ngumaru hapo?
Ni kama watoto nyumbani, unaweza kuambia hamjalala mpaka saa hizi, nendeni mkalale.
Eh, eh.
Mm.
Ukiwafuata tena kule ndani walikuwa wanacheza, ukikuona ndio wanajifunika.
Mm.
Kwa hiyo wewe unahangaika tu, si ndio?
Eh. Eh.
Sasa unaona huyu mtu alikuwa wanatumia vile hicho kitu kidogo alicho, maana hawakopesheki, wametengwa, wana vita.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Na ilifika muda Waafrika wakienda kupigana wanaenda kukimbilia ule upande wa wapigania uhuru, wanawaacha. Ikabidi sasa wazungu wapigane wao,
Mm. Mm.
Mm.
na wakipigana lazima waelezane, bwana wewe si ni mkulima ili na mazao yasiharibike, wewe unalima ngano wewe muda gani utakao lima na kuvuna ili uende, ukimaliza kuvuna unaenda vitani,
Mm.
Mm.
si ndio?
Mm. Mm.
Maana si ndio? Kwa hiyo unapewa ile time frame ya kwenda huko, na muundo wanaoishi na vitu walivyo frame.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Hata kama wenzetu wa Wizara ya Kilimo wakisema wakajifunze, watajifunza elimu pana na nzuri na rahisi.
Mm.
Unaona leo hapa unaweza kukuta hata kiongozi anasema labda machungwa yanaoza Tanga, tunatakiwa kuwa na viwanda vya juisi.
Mm.
Mm.
Unamuuliza haya Machungwa ya Tanga hayakamuliwi juisi.
Mm.
Mm.
Ya juisi sio hayo.
Mm.
Mm.
Sawa.
Sawa.
Mananasi yanaoza. Mananasi ya juisi sio haya.
Mm.
Mm.
Haya ni mananasi pori.
Mm.
Si ndio? Yani ukiyakamua yanachacha, alafu yana mbegu, utakamuaje?
Eh, eh.
Si ndio? Sasa kama huna exposure, hujatembea, unafanyaje?
Eh. Ndio. Mm.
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 Lakini hawa wazungu wao wametengeneza vitu kama warehouse, lakini na sio cold room, lakini cold room ya mbali.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo machungwa mkivuna wote mnaenda kuwekesha mle kama unavyoweka wenyeji store za mpunga.
Mm.
Kwa hiyo huu muda wa msimu ukiisha, unapokuja muda ambao machungwa sasa hayapo sokoni, ndio wanakuja sasa wa Zambia, wa Zaire, na wao wenyewe ndio wanauza, sio kwenda viwandani.
Hayapo. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa hapa kila mtu notion ya mtu
Mm. Kutengeneza juisi ya machungwa pori.
Kutengeneza juisi na chungwa ambalo halina juisi.
wanasema sasa hivi kila mtu anasema ku add value,
Mm.
Mm.
ku add value ni elimu pana sana.
Eh.
Wenyeji ilikuwa nyanya zikiwa nyingi, walikuwa wanazikamua, wanazianika, zinakauka, wanapeki.
Mm.
Mm.
Inapokuja wakati wa shida, wakichukua wakipika, zinarudi na retreat, inarudi kuwa nyanya.
Eh, ndio.
Mm.
Sasa nyie shuleni mtakubali kufundisha hayo?
Mm. Au nkarango yetu ya Kisukuma.
Mm.
Maana mlisema tena mboga iliyokaushwa haina vitamin, na mpaka leo shuleni wanasema.
Mm. Mm.
Sasa kama mnasema haina vitamin, sasa unaipelekaje tena sokoni na unamfundishaje mtu?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo umemuondoa. Kwa hiyo hawezi sasa, huyu mtoto anajitegemea, hajui hiyo nyanya iliyokaushwa unamwambia ni haramu.
Mm.
Kwa hiyo hawezi kujitegemea. Kwa hiyo uchumi wao, hiyo imenisaidia mimi pia kujifunza vitu vingi sana, na hasa swala la elimu. Wakati Mugabe akiwepo, nilikuwa rafiki rafiki kidogo ya viongozi wa pale, nilikuwa najaribu sana kukaa naye, najaribu anapo yeye ana degree karibu 7 au 8,
Eh, ya ndio.
Mm.
Eh.
anasema elimu ni kama sinema iliyotengenezwa vizuri sana, sawa.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa wakati wa matatizo ya uchumi akasema, bwana wewe, wapeni vinyozi certificate waende South Africa, wataenda kujulia huko huko,
Mm. Mm.
Ndio.
maki uchumi sasa umeporomoka.
Sawa.
Haya macheti yenu kule South Africa hamna, kule haitawezekana.
Mm.
Ukiwa OCD utaenda kuwa mlinzi.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa lazima wewe OCD ukajifunze na shughuli ujifunze huku na shughuli zingine kwa wiki 2 kama trainer, uende kule ukaendelee.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Na wakati watu wana complain leo ndo wanaona faida sasa, kwa sababu uchumi umekimbia haraka, kwa sababu hawa si walikuwa wamesoma
Mm. Mm.
Mm.
sawa, ila wametoka kwenye hardship.
Mm.
Mm.
Ndio.
Walipofika kule, walivyoajiriwa mle viwandani, wanaiba tu technology, wanakuja nato sasa.
Ndio.
Kama mimi ninavyosema, leteni mawazo mapya sokoni.
Mm.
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 Anakuja mtu na wazo la mashine ya sausage, alikuwa anafanya kwenye kiwanda kikubwa la wazungu, akagundua sausage ni utapeli.
Mm. Mm.
Ana Google anakapata kale kiwanda kanauza $5,000.
Mm.
Mm.
Anaanza kutengeneza sausage. Na hata ukimuuliza Mtanzania leo sausage anajuaga ni nyama.
Mm.
Mm.
Sausage sio nyama.
Mm.
Nyama ni 20%, ile nyingine sio nyama. Hata wewe mwalimu najua hujui.
Eh, ndio.
Unajua sausage ni nyama na sio nyama. Na kama ni nyama mbona haijawahi kupanda bei miaka yote? Sausage iliwahi kupanda lini?
Mm.
Wakati nyama inapanda.
Sasa huna exposure, utajuaje?
Mm. Mm.
Leo hapa nikuulize, wewe unaijua oksijeni inavyotengenezwa?
Hapana.
Oksijeni ndo mashine, ndo kiwanda ambacho hakitumii material.
Mm.
Mm.
Ni mashine inauzwa bei rahisi mno, na ikifungwa hapa inavuta yenyewe hewa, inaichuja, ndio unapata huo mtungi wa oksijeni.
Mm.
Mm.
Haifundishwi shuleni.
Mm.
Sasa tutapataje maendeleo?
Nafikiria shuleni oksijeni ni
Ni una ya ndio O2.
O plus O2. Mm. Mm. Ni O2
Si ndio?
Mm.
sasa.
Mm.
Sasa kwa nini hatuendi pale kwenye hela?
Mm. Mm.
Yaani twende kwenye hela.
Mm.
Si unajaribu kuniona?
Na kuona Mheshimiwa Shimba.
Kwa hiyo ndio vitu vingi ambavyo
Mheshimiwa Shimba, nakumbuka uliwahi kabla hujajenga hapa Capri Point nadhani hapa. Ni kama ulienda kutembea Uingereza hivi.
Na ukaja na wazo la investment hiyo uliyoifanya. Kila mtu akiiona huwa anaona ni investment kama ya gharama ndogo, inazalishaje hii? Na ukiangalia investment zako nyingi sio zile zinazoonekana sana, lakini watu wanapoziona zinakuwa kama za kawaida. Kwa nini huwi kwenye investment ambazo uwekezaji ule ambao kila mtu anauona, kuna ghorofa tano, hoteli ya nyota tano? Kwa nini? Kwa nini sio uwekezaji huo na una uwekezaji wa aina nyingine kabisa?
Ya, swali zuri kabisa. Hicho kitu kimekuwa tuseme nilipoanza mimi biashara ya nyumba, yani kutoka kwenye viwanda kwenda kwenye kazi ya nyumba.
Mm.
Kule Harare kuna mji unaitwa Epworth.
Mhm.
Huu mji ulikuwa kwa ajili ya orphan na watu wa Malawi wakimbizi na watu wanaletwa hapo na wazungu.
Mhm. Mm.
Baada ya wazungu kuondoka, huu mji ukawa unajiendesha. Unajua kule miji inajiendesha kama Ulaya.
Mm.
Mm.
Sasa huu mji ukafilisika, na ukifilisika huu mji unatangazwa unauzwa, una watu 100,000,
Mm. Mm.
na nyie mnaonunua mnabidi
Mm.
Mm.
sawa, kama inavyouzwa ile Detroit ya Amerika, si ndio?
Mm. Mm.
Kwamba mahakama kuu imeamua mji uuzwe kwa sababu hauwezi kujiendesha.
Yeah, ndio. Mm.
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 Na manispaa ya Harare ikakataa, huko unapakana na manispaa ya Harare, ila manispaa ikakataa kwamba yenyewe haiwezi, maana ikichukua huu mji hauna sewage system,
Mm.
Mm.
hauna umeme, hauna maji. Kwa hiyo ikinunua lazima udemolish wote ili upange upya, lakini hao watu wanaokaa mle ni maskini.
Mm. Yeah, ndio. Mm.
Mm.
Sasa mimi tukabidi watu watatu, Wayahudi wawili na mimi,
Mm. Mhm.
kununua.
Mm.
Wakati tumebidi kwa ajili labda ya rangi na nini, mimi nikashinda ile tenda.
Mm. Mm.
Na ukishinda, maana ukinunua mji huwezi kununua mji ukasema watu wao wanakulimia.
Yeah.
Sawa.
Sawa. Eh, ndio.
Ni lazima sasa upewe zile policy, si ndio?
Eh, eh, eh.
Na wewe ueleze wazo lako,
Mm.
Mm.
sawa. Mimi nikaleta wazo langu kwamba mimi nahitaji miaka 10 ili huu mji nijaribu ku transmit, lakini siwezi ku transmit kwa muundo wenu, sina hela,
Mm. Mm.
Mm.
sawa. Kwa hiyo baadhi ya sheria za serikali huku itabidi ziwe slow.
Mm.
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 Sawa.
Ila sio kwamba tutahalalisha vitu vibaya, hapana.
Mm. Mm.
Sawa. Haya ma restriction ya si umetupa taka hapa huko hayatafanya kazi.
Mm.
Yale masheria kandamizi na wenyewe wakakubali.
Mm.
Sasa mimi nikaanza kujenga nyumba za kutumia mabati ya asbesto, unajenga kwa tofali la kuchoma.
Mhm.
Mm.
Nyumba 10 unaweka choo na bafu.
Mhm.
Kwa unakodisha $50. Na bahati nzuri hali ya uchumi huku Harare ikawa imeanza kuporomoka kwa spidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wa mishahara midogo hawawezi kukaa huku,
Wanahamia. Mm.
Wanahamia huko kwao.
wanakuja huku kwa baskeli.
Sawa.
Maana ni kama dakika 10 kutoka mjini, unavuka tu unakuja huku.
Hara. Mm.
Sasa pakaendelea kupendwa zaidi kwa sababu social life huku ikawa ni nzuri zaidi kuliko huku kwenye sheria.
Mm. Mm. Kuliko Harare. Eh, ndio. Mm.
Sasa ile sasa ndio ikaniingia hiyo akili ya investment kwamba kumbe investment ni kuvalue land against profit.
Mm. Mhm.
Mm.
Na kwenye kuvalue land isizidi mapato yako, lazima yazidi riba ya benki,
Mm.
Mm.
kwa sababu vinginevyo si hela ungezipeleka tu
Eh, yeah.
Mm.
ukapate.
Eh.
Sasa kutoka hapo ndio swali lako sasa la msingi. Nikakaa na ule mji, baadaye nikawa nauza baadhi ya zile nyumba, sawa, huku naendelea kuendesha ule mji mpaka baadaye ulivyokuwa tayari, baada ya miaka 10 ikabidi kurudisha sasa serikalini,
Mm. Mm.
Mm.
lakini ukawa tayari kwa sababu matajiri wakaupenda kuhamia.
Mm. Mm.
Ikawa wakati crisis ya pesa, tulikuwa tunajaribu kutengeneza na coin za kwetu ambazo zinatumika kwenye daladala na kwenye vituo vya mafuta,
Mm.
Mm.
kwa sababu silikuwa yani ukiwa na hela benki huwezi kupata hela hazimo, ila wewe statement yako inasoma hela.
Eh, ndio. Eh. Mm.
Kwa hiyo sisi tukatengeneza coin kwamba coin yetu hii inatambulika kwenye daladala na kwenye kituo cha mafuta, na hawa kituo cha mafuta wataturudishia sisi, tutawapa dola.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ikawa kama tumetengeneza illegal hela.
Eh, ndio.
Mm.
Mm.
Lakini baadaye tukapata matatizo kidogo kwa sababu hatukuwa na knowledge kubwa, kwa hiyo zingine zikafanyiwa duplication.
Mm.
Mm, sawa. Eh.
Kwa sababu unapotengeneza hiyo lazima uende deeply zaidi ili kusudi
Mm.
Mm.
isifanywe
You protect kwa haina security.
Eh.
duplication. Kwa hiyo kutoka pale nikajifunza kwamba kumbe investment ya nyumba Inatakiwa iwe we uvalue land against mteja.
Mm.
Basi ukiweka madoido itakuwa hasara hiyo nyumba.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Na sisi tuliambiwa tunahitaji bati, tunahitaji nini?
Nimekuelewa.
Paa na kutulinda na fisi basi.
Ehe. Ehe.
Eh. Ah,
Mm.
Eh.
fisi wasiingie, lakini mvua
Paa tusinyeshewe na fisi wasiingie na
Eh.
ndio.
mvua isitunyeshe.
Ah,
Unalala usingizi wako.
Mimi tofali nafyatua mfuko mmoja napata tofali 80 mpaka 100 na najengea nchi 3.5.
Mm.
Kwa sababu nchi 3.5 mhaziri ukipiga plasta inchi 1 na huku inchi 1 inakuwa inchi ngapi?
inakuwa inchi 5.5.
5.5.
Mm.
Ukija kufanya skimming si inakuwa
Unakaribia inchi
Ni inchi 6 tayari.
inchi 6.
6. Eh.
Ndio iliyoandikwa kitabuni. Je, mteja anaweza kuwa anagonga, yani anakuja kupanga nyumba ya shilingi 50,000 kwa mwezi au anagonga hivi? Hii nyumba ulijenga kwa inchi ngapi?
Mm.
Si anaulizwa na dalali, ina tiles, ina choo cha ndani, mwenye nyumba anakaa hapo, ndio maswali yanakuwaga ya dalali na
Mm. Na hasa la kuuliza mwenye nyumba kama akai hapo, ah, basi. Wewe unaweza kusema hapa ni kwangu.
Sasa kwa hiyo unaona ni yani nyumba watu wanafikiria inahitaji high general knowledge kubwa sana.
Mm, mm,
Ndio maana hapa mjini watu walikuwa wanamcheka mzee Shinyanga, sawa, lakini si ndio aliyekufa na bilioni 5 kashi?
mm, ndio, ndio. Eh, eh, ndio. Mm.
Mm, mm,
Sasa nani wenye nyumba nzuri ambaye ana bilioni 5? Wote wana minus benki,
mm,
Wote wanadaiwa benki.
wote wanadaiwa.
Eh, ndio.
Huyu mwenye nyumba chafu,
Mm,
mm,
si ndio?
mm,
Amekufa na bilioni 5.
mm,
Siku moja hapo mtaa Uhuru ana nyumba yake aliyojenga kubwa iko hapo Uhuru.
mm,
Nilikuta mimi hajapiga plasta, watu wameshaweka mizigo kule juu.
mm. Mizigo yao.
mm.
Sasa nikamwambia sasa mzee Shinyanga umepangishaje nyumba bila plasta? Akaniambia sio Kishimba rafiki yangu na akili na wewe mpumbavu. Sasa wateja wameipenda bila plasta. Mimi ni watu wemo tena nipige plasta.
Niingie gharama nyingine wakati tayari imeshaanza kuleta hela hapa.
Yaani sasa, yaani naona hata wewe akili huna.
Eh,
Sasa mimi yani ni watu wemo, alafu nipige plasta.
mm,
Sasa mheshimiwa, ukikutana na kijana ambaye amemaliza chuo akabahatika kupata kikazi ambacho kinampa kiasi fulani cha pesa ambayo ana uwezo wa kukopa benki, na huyu kijana anatamani awe na nyumba na anawaza kwenda kukopa ili akajenge nyumba, utamsaidiaje huyu kijana?
nyumba.
Siwezi hata kumsaidia. Nyumba ya kulala siwezi kumsaidia.
Yeah.
Kwa sababu kwanza ni useless. Fanya tu hesabu ya haraka haraka. Nyumba ya milioni 50 riba yake kwa 2% ambayo ni 24% ni milioni 1 kabla ya principal.
Mm, mm,
Kwa hiyo wewe nyumba yako mwenyewe unaenda kuipanga kwa milioni.
mm,
Mhm.
Una akili huna akili?
mm,
Haya, wakupangie sasa na miaka 5 ya kulipa hiyo 50, waigae kwa kila mwaka, wailete kwa mwezi.
Mm.
Utahitaji kulipa milioni 2.5 kila mwezi kwa miaka 5 bila kukosa mwezi hata mmoja.
Mmoja.
Ukikosea tarehe kama hivi tarehe 30 iliangukia weekend au sikukuu, ile kompyuta inakupiga penalty ya 1.5% ya mkopo wote, sio hiki ulicho default.
mm, mm, mm,
Mm.
Unaweza kuja kumaliza hilo deni. Ulaya unamaliza kwa sababu Ulaya ukikopeshwa nyumba wanachukua kodi unaolipaga wewe kama ni 500,000 ndio wanaoitengenezea mortgage. Kwa hiyo wewe utalipa 500,000 kwa miaka 25 ambayo ndio wewe unaolipa kwenye kodi ya nyumba. Kwa hiyo miaka 25 nyumba itakuwa yako kweli. Hapa haiwezekani. Maana nyumba ya utumishi house inauzwa milioni 100, iko Hayabuyaga njia ya Kisesa.
mm. Ikaebuyaga huko eh.
Kodi ya nyumba ni 70,000.
Mm, eh, ndio. Mm.
Itawezekanaje sasa? Riba ya milioni 100 ni milioni 2 kwa mwezi. Sijui una
Sawa. Huyo ndo Kishimba.
Yeah, huyo ndo Kishimba.
Eh, ni Mheshimiwa Kishimba.
Sasa huyu mwanachuo ambaye kaingia mtaani atamani nyumba, ile pesa aliyokopa sijui atapeleka wapi.
hata ila tu na hataweza kulipa kwa sababu dada, nikwambie kitu kimoja.
Hmm?
Kila mtu anatamani sana nyumba, lakini kwanza jiografia ya miji yetu, una hela ndogo ukapata kiwanja Luchelele, unafanya shughuli zako hapa mjini.
Mm,
Mm.
Saa 2 usiku Luchelele fisi wanaanza kutoka. Na unatoka huku saa 4.
Mm.
Unakaa kwako na kama tesoni tu.
Mm.
Si bora upange hii hela upeleke tu kwenye investment nyingine.
Mm.
Baadaye Mungu akikusaidia utakuja kununua hata apartment pole pole. Kwa sababu unaweza kuchukua kweli hela ukaenda ukaidampu porini, kweli ni kwako.
Mm.
Sasa kweli, lakini kwako ndio uteseke.
Mm.
Yaani uteseke kisa unakaa kwako, si ndio?
Mm. Mm.
Na wewe huna utaalamu wa kujenga nyumba, una fundi atakwambia ni msingi la mawe mpaka hapa. Ile milioni 20 30 yako inaweza ikaishia tu bado huko hapa.
Mm.
Umedesigniwa madirisha yetu, unaambiwa madirisha ya hewa. Ni wapi yalipimwa hayo madirisha?
Mm.
Kwamba hewa ya binadamu kwenye chumba hiki inahitajika hivi. Si ni sio tu inaendelea kusoma, watu wanasoma yani.
Mm.
Sio unanielewa?
Nakuelewa vizuri mheshimiwa, kuelewa vizuri.
Kwa hiyo bado uliza tu dada.
Mimi nina swali kwenye maisha yetu ya kila siku haya ya kawaida, social life. Miaka ya nyuma mimi ndo yani ndio swali ambalo linanikereketa kila siku, najiuliza sipati jibu. Miaka ya nyuma kulikuwa na ile haki za wanawake, haki za wanawake, haki za wanawake, haki sawa. Sasa sisi imekuja ni miaka hii ambako sasa hivi kuna ile inferiority complex ya wanaume. Ina maana inawafanya wao wasifanye kazi, wanabweteka. Na maana wamama wengi sasa hivi ndio wanachukua huo wajibu wa kutunza familia, kulea, kusomesha. Sasa tunawasaidiaje sasa ili tuwainue pia na wanaume tu balance sawa? Kwa sababu sasa hivi ni kuinua wanawake, wanawake, wanawake. Ukiingia kwenye TV wanawake, wanawake, wanawake. Sasa wanaume je, tunaweka wapi? Kwa sababu hauwezi kuwatenganisha pia kwenye maendeleo. Alafu pia hili swala linaenda kuathiri pia afya ya akili.
Kabisa.
Watu hawawezi kufikiria vizuri, watu wanakata tamaa, hata kwenye kazi hawafanyi.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuwa ni purukushani, hata kwenye familia zinavunjika, zinaharibika. Sasa tunafanyaje sisi kama nchi, sisi Tanzania, sisi kama sisi, kama ni mfumo wa kuiga nchi za watu kule, kule wanajiweza, wameshaendelea. Sasa sisi ambao wanasema bado tunaendelea, tunafanyaje kwenye nchi yetu ya Tanzania ili tuwasaidie wote, tuwainue pia na vijana ili wasiwe katika hiyo hali, na pia wasaidie pia katika kukuza uchumi wa nchi yetu hii, kuliko kubezi kwa wanawake peke yake, maana hatuwezi kutenganisha wanawake kwa wanaume.
No.
Sasa mimi hiyo swala mimi linanikereketa sana kwenye TV, mimi nikiona wanawake wanawake, mimi mpaka nauzika. Tunafanyaje?
Yeah, ni kweli unachosema. Kwanza vizuri umelisema wewe mwanamke, angelisema mwanaume
Ungeanza kupurukushana.
litazua mgogoro mkubwa sana. Hata mimi kila saa nikitaka kuongea hilo hata bungeni nachukua tahadhari kubwa sana, kwa sababu huwa narukiwa sana.
Mm.
Kwa mfano tulikuwa na hoja moja bado inatusumbua. Nimepresent ile ya kina mama kwenda na wanaume zao kliniki, serikali wameifuta. Baada ya mimi kuiletea hoja bungeni kwamba kwa mila zetu sisi hawezi kwenda na mkeo kliniki.
Mm. Mm.
Haiwezekani, kwa sababu sisi kwa tradition za haya makabila ya Kibantu, kwanza kuonekana ukisikia mtu anapiga hodi, akipiga mtu hodi umebeba mtoto unamtupa.
Umeambatana na mke wako sijui wapi. Eh.
Kwa sababu huyo aliyepiga akikuona umebeba mtoto akieleza huku kijijini, hata ubalozi wa nyumba kumi huwezi kuchaguliwa. Huchaguliwi automatically kwamba wewe sio warriors. Yaani maana maisha yetu sisi ni kama warriors, kwamba huyu mtu kwa akili yake aisee.
Mm.
Sasa uamke kweli pale Usukumani umetangulizana mkeo mnaenda kliniki. Kwanza mimba, nani alisema ni ugonjwa?
Mm.
Mimba si ugonjwa. Kwa nini unataka kutengeneza, inatengenezwa hila tena ya mimba kuwa ugonjwa, si ndio?
Mm. Mm.
Halafu huyu anaenda kuwahoji ni msichana mdogo, si ndio?
Mm.
Huyu hajui chochote, anaanza kusema mke wako inaonekana hapati chakula bora. Mimi mwenyewe unaniona nimekonda na shati imeisha. Chakula bora unachoniambia ni kipi? Yaani
Alafu kinapatikana wapi?
wapi? Si ndio? Matokeo yake si umetuchonganisha tu.
Eh.
Sawa. Sasa hiyo trend sasa inaenda, na ndio maana tukang'ana kwamba hebu tufundisheni na dini ya mila na dini za wazungu na dini za Waarabu. Uzuri hizi zote bado huku haziendi, kwenye swala la kina mama Kujitegemea bado, ingawa zenyewe haziwezi kulitamka kwa woga, kwa kukosa waumini.
Mm.
Ila hii ya mila yenyewe haina kesi ya waumini kwa sababu yenyewe haihitaji waumini, wapo tu.
Mm. Wapo tu. Eh.
Ehe, ila hizi zinahitaji wafuasi ili zipate sadaka.
Mm.
Hawa wenyeji wenyewe hawana sadaka,
Ah, wanaishi tu.
Mm.
wenyewe watakwambia bwana, kama una tabia hii tutakupiga masumule. Masumule maana yake ni faini ya kimila.
Mm. Mm.
Wewe unamnyanyasa mmeo, unapigwa faini ya mila,
Mm.
unalipa kwa sababu unamnyanyasa mkeo, au wewe unamnyanyasa mmeo.
Mm.
Mnakaa kabisa kwenye jopo la wazee linajadiliwa, na miongoni mwa wanyanyaso ni pamoja na hayo kwamba ulikataa kufata kuni, ulikataa hiki, ulikataa kufanya shughuli za kawaida.
Mm.
Sawa. Sasa huku kunakotetewa sasa hivi kwa kweli ni kizungumkuti, sio swala dogo, na 90% ya wale watetezi wanalo tatizo la ndoa,
Mm.
Eh? Wanalo tatizo la ndoa, Mheshimiwa Mshana?
90% mpaka 80%,
Hao hawajawahi kuwa nazo kabisa.
au hawajawahi kuwa nazo, au wamegombana, au kuna fukufuku ya ugomvi.
Okay.
Kwa sababu huyu, kwa nini anakwenda kwa hasira? Kwa nini unakuja kutetea kwa hasira kwamba wanaume wananyanyasa wanawake?
Mm. Mm.
Unakumbuka Nyerere wakati wa Mrema, Mrema akisema kwamba kupiga mke, mwanaume anayepiga mke ashtakiwe.
Mm.
Nyerere akamwambia, Bwana Mrema, nafikiri umesahau kitu kidogo.
Mm.
Mm.
Sisi huku tradition ya makabila yetu mengine kama watu wa Musoma, usipompiga mkeo unajua umpendi.
Unajua umpendi.
Mm.
Sawa. Sisi huku Sukumani kama ugombani na mkeo, mama yako naye anakuwa anasononeka kwamba huyu mtoto ndio mwaka wa 7
Mm.
Mm.
hamna hata mke ajaje kunishtakia, si ndio?
Mm.
Mm.
Ehe, yani mama anafurahi pia kupokea mashtaka, si ndio?
Mm. Mm.
Na kwenye kuamua atakuwa anaonekana anakupendelea wewe, lakini rohoni anajua kwamba hata mtoto wangu naye anaanza kuwa
Mm.
Mm. Ameanza kuwa mwanaume sasa.
Mwanaume.
ehe, sawa. Sasa hawa wanang'ang'ana na wanalipresha kweli.
Mm.
Mpaka sasa hivi tunasuguana na waziri wa sheria ile simu. Sheria yetu ya Tanzania ina utata sana. Mimi kwa mfano leo mtoto wangu wa kiume anaweza kupata kazi au shughuli nzuri, mimi na miaka 70 au 80, akaja kunichukua mimi na mke wangu niende nikakae kwake. Tunafika miaka 90, mtoto wangu anakufa, maana Mungu huwa hachagui.
Mm.
Akifa mtoto wangu wa kiume, mpaka leo sheria inasema mali, mimi sasa mimi na mke wangu tunaenda wapi kwa sheria leo?
Mm.
Inabidi muondoke hapo
Tunaelekea wapi?
Kwenu
kwenu.
Wapi?
Wapi sasa mna miaka 90
Umeshatuchukua umetuleta hapa.
kule mliko
na Mungu kamtoa huyu.
Mm.
Na hii sheria imeletwa kwa pressure.
Mm.
Mm.
Sawa? Kwa sababu hii sheria ni ya Uingereza ambako miaka 60 wewe mzee unakuwa mali ya serikali.
Mm.
Sawa?
Mm.
Huku wewe ni mali ya mtoto wako, ni mali yako, wewe ni mali ya mtoto baada ya kuzeeka. Kwa sababu sisi hatuna social fund life ya kwenda kukaa.
Mm. Hiyo social security. Mm.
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 Sasa unatengenezaje sheria ambayo wewe ikifika huko haifanyi kazi?
Mm.
Na akina mama ukiongea bila kupanga plan vizuri wanakurukia, lakini wewe, mimi wanatoa tu mfano, naambia hakuna neno, anakufa mme, unabaki wewe mama.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya mimi kufa, anakufa sasa mtoto.
Mwanao.
Wewe mwanao, wewe unaenda wapi?
Mm.
Maana mali inakuwa ya mke 100%.
Mm.
Lakini kama tungekwenda kwenye traditional na dini,
Mm.
Mm.
huyu mama atakiwa lazimishwe kwa kutunza wewe
Mm.
Ndio.
kwa lazima, kwa sababu hakuna njia nyingine.
Ndio. Mm.
Sasa inabidi kuishi kwa hisani.
Mm.
Mm. Akitaka asipotaka.
Ehe. Sasa unaona, ndio nilisema mwanzo kwamba tabu ya Tanzania, nani yuko tayari kufikiri ili watu wakapata hueni kama nyewe mnavyojaribu sasa kufikiri?
Mm.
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 Nani yuko tayari? Watu wote tunafikiri kwa kujipendekeza,
Mm.
kwamba
hatufikiri ili watu wakapate ahueni.
Mm.
Ndio maana hata michango yetu haiwalengi watu, hailengi kwamba hivi maneno haya possible yataleta solution kwa watu.
Kwa watu ya tatizo walilonalo watu.
Ehe. Matokeo yake sasa unaona kina mama wameingia kwenye harakati.
Wanaume sasa sijui na wenyewe wataanza kudai haki, sijui nani na kwa nini hawa wa kijijini hawana tatizo la kutengana? Kwa nini wa kijijini hawana tatizo la kutengana mme na mke? Divorce iko 5%.
Mhm.
Mm.
Kijijini
Ehe, 5 mpaka 2.
Mm.
Mjini iko 50, na ile iliyobaki iliyo imara sana ni 20, na 20 hii ni ya watu wasio na uwezo.
50, 60. Mm. Mm.
ya watu wasio na uwezo.
Ndio wanakaa na wake zao na walevi na hawa ndio wanakaa na wake zao vizuri mno.
Ambao hawana cha kugawana. Mm. Na hawa wanao nani hapa ni wale waliosoma.
Sasa sio, umenielewa vizuri na ndio maana sisi tunakaa tunaulizana kwamba bila kuficha, neno kuolewa ni mke kwenda kumtegemea mme.
Mm.
Hiyo method ikimalizika, ndoa inaanza kuingia tatizo.
Mm.
Mhm.
Maana hiyo ni nature ya binadamu yoyote kupata uhuru.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo huu utegemezi ukitoka,
Mm. Na ndoa imeondoka.
tayari mgogoro unazuka.
Mm.
Ndio maana wenzetu wa Kenya mimi nawapenda. Unajua wao si wameruhusu kwamba mme unaweza ukaoa mke wa pili au watatu, lakini hawa hata lisi mali.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo hii pressure huyu mke mkubwa inapungua, hawezi hata kukuua, kwa sababu yeye anataka kukuue, kwa sababu anaogopa huyo akizaa ataingia
Mm. Mm.
Hayo tutagawana mali.
kwenye urithi, kwa sababu maana hamna, manake mwanamume hana urithi, ila mwanamke ndio utarajia urithi, lakini mume hatarajiagi urithi.
Mm.
Ikielekea anatarajia urithi, anapata divorce.
Mm.
Yeah. Mke akipata hela, wewe unapata divorce, kwa sababu inaonekana wewe sicho. Kwa hiyo hiyo ni kweli unachosema ni hardship, na njia solution kabisa ni hawa wenyeji kuwa
Mm. Kurudi kwenye misingi ile ya
hii,
Mm.
mwanzo.
Mm.
ili watu waanze kuona. Unaona hata watoto sasa hivi wameanza kuona hata ubora wa baba na mama, wanaanza kuona watoto,
Mm. Mm.
Mm.
sawa, kwa sababu watoto uwezo wa kuelewa umepanda, wanaanza kuelewa kwamba baba mkorofi, ila ukorofi wake aisee, kumbe wa maana sana, yaani wanaona.
Mm. Mm. Mm.
Ehe. Zamani mama alikuwa anamshambulia baba zili kwa watoto.
Mm.
Sasa watoto mama anajaribu kushambulia, hapati sapoti, kwa sababu wanaona mama unayotueleza na hali ya maisha ilivyo,
Mm.
Mm.
hapana, baba ana struggle.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo unaona kwamba sijui itaenda au itafikia wapi, lakini ukweli unachosema ni sawa, ina tatizo kubwa sana, na mtu ili uliongee lazima ujivalishe bomu.
Unahitaji kama Nyerere alivyosema, kutetea Azimio la Arusha inatakiwa kuwa na akili,
Sasa mimi nina swali.
Nusu kichaa.
unatakiwa kuwa kichaa.
Mimi mheshimiwa nina swali. Kwa nini kama ilivyokuwa zamani mwanzoni kuhimiza wanawake, nafasi za wanawake, nafasi za wanawake na haki sawa, kwa nini situmike hivyo hivyo kuleta hii wanaume pia? Kuna ugumu gani?
Yaani kwa sababu ilikuja ikaletwa kutoka na viongozi wa kina mama ili wapate majority, sawa.
Mm.
Mm.
Na kusema majority ilikuwa ni kuambia kina mama, tokeni huko nyumbani kwa ume zenu, njoni huku,
Mm.
Mm.
sawa, huku ambako pako huru, sawa.
Mm. Mm.
Lakini huku kwa ume zao wamekaa tu, hawana kuwa na ugomvi, hawana tatizo, si ndio?
Mm.
Ukija huku wanakuta sasa na haya mavikundi. Sasa haya mavikundi, kwa mfano hapa Mwanza mjini, wewe ukatengenezewe kikundi uunganishwe na Mkurya, Muhaya, Mjaruo, Msukuma, Mfipa, Mzanaki, mtengeneze grupu pamoja.
Mm. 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 Mm.
Itawezekana hiki kikundi?
Mm.
Kila mtu ana malezi tofauti
Mm. Mm.
Tofauti na mila tofauti.
na mila tofauti, mtaweza hii? Lazima itatoka mgogoro, mgogoro tu guarantee, na mgogoro utakwenda kuimpact ndoa.
Mm. Mm.
Maanake binadamu hata wakiwa wakubwa, wakiwa wanakaa hivi, wanapata wini, anawiniwa huyu mawazo, anaenda kuataki huku,
Mm. Mm.
Mm.
basi matokeo yake mnazua tu mgogoro wa divorce.
Maanake na watoto watakuwa kwenye misingi hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Hiyo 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 hiyo.
Na kwa leo nadhani sisi ndo kushukuru. Sisi ni tuna mengi sana yani, na maongezi yetu sio kama yale wana muda wanachokozana na nini. Sisi maongezi yetu yanakwenda kwa jinsi yanavyokwenda katika hali ya kawaida kabisa. Kwa hiyo na tukushukuru kwa muda wako wa leo,
Hamna shida.
na usituchoke. Sisi tunaona ndo mlango wetu,
Yeah.
ndo geti letu kabisa la kwenda kule tunako kutamani.
Yeah. Yeah.
Sisi tunatamani, tunathamini uwezo wa kila mtu, kila mtu ana upekee wake, na lakini kikubwa sana mila na desturi zetu ni muhimu, ili ndio zinazoamua tunakwenda wapi. Hatuwezi kuendelea kwa vitu kutoka nje yetu.
Na mila na utamaduni sio ngoma.
Na mila na
Wewe unamaanisha ngoma.
Kwa tunakushukuru sana, tumekuchukulia muda wako, lakini ni kwa manufaa ya taifa letu na jamii yetu kwa ujumla.
Hamna shida.
Asante sana, na nawashukuru wenzangu kwa kuwepo hapa. Mchungaji najua alikuwa na Pasaka ndefu. Na hawa akina mama wataulizwa mlikuwa wapi?
Mtaingia kwenye shida tena. Na nyie majibu yenu, mimi nimesoma bwana, niache bwana.
Sema usinifanye.
Mimi ni mtu mzima bwana.
Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Hamna shida.